Mmerudi tena? Sasa huu ninyi wakina nani sasa? Wewe ni nani? Nani? Una ndugu naye huyu binti? Eh? Mtoto wa nani? Huyu ni mtoto wa nani? Eh? Wa mtu. Wewe ni nani? Ni bibi yake. Kwa hiyo ile hela yake alikutumia juzi ndio umeipeleka kwa mganga au? Eh? Lengo lako? Lengo lako nini? Asifanikiwe. Na akikosa kufanikiwa na hela yake alikutumia juzi wewe. Si baba yake alisema akutumie hela ili akuletee wewe. Kwa hiyo ulipoipokea hela wewe ukaifunga. Eh? Sasa mbona umechemka? Unajua anakaa nyumba ya nani wewe? Eh? Unajua anakaa nyumbani kwa nani huko Dar es Salaam? Unajua? Unajua? Eh? Mimi nayeongea na wewe ndo anakaa kwangu huyo. Umenisikia? Yaani umetumiwa hela juzi tu. Hebu angalieni wachawi. Huyu binti anakaa kwangu. Baba yake akamwambia naenda kwenye msiba kijijini, bibi yako hajawahi kukuona, mtumie mshahara wako. Akampelekea. Sasa alipopokea tu ule mshahara, nikaona binti pale nyumbani ameanza kusumbua sumbua fulani. Anataka atumie hizo hela. Nikamwambia mama yake, huyu bibi yake amekuja kufanya vitu hapa, anamtaka kijijini. Kwa hiyo hela hizi sasa kutuma tuma ovyo wakati mwingine kijijini, bibi nitumie baba. Yaani kuna watu ukiwatumia hela yako ndio wamefunga mtaji wako wote. Sasa mnahangaika nini? Hebu mwacheni kwanza, mwacheni, mwacheni. Hebu acheni kwanza. Watu wa kijijini wanatisha watu wa mjini kweli? Hebu mwacheni kwanza. Hebu mwacheni kwanza, nimuone anataka nini. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Ongea sasa uende. Unataka nini? Nini unataka? Nakupa adhabu ya kugaragara hapo hapo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya jambo la kwanza ambalo wengine hawajawahi kufanya.